Tizama leo vijana wa Kiislamu, unyozi wanaounyoa ndio huu aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama kuna kafiri katika makafiri amefanya wao wakafanya? La tattabi'unna sanana man kana qablakum, mutafuata mwenendo ya wale waliokuwa kabla yenu. Angalia mavazi ya vijana wa Kiislamu leo. Kijana wa Kiislamu aona ni fakhri, amevaa jazi ya mpira, nyuma yake amebeba jina la kafiri. Amesahau kuwa katika dini ya Uislamu kumepita watu wa maana ambao walikuwa hawaige. Amemwacha mtume wake sallallahu alaihi wasallam ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kuhusu yeye, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Akamwacha Abu Bakr as-Siddiq, akamwacha Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib na wengineo katika masahaba. Akamfuata mchezaji kafiri, ana fakhri ya kuvaa jina lake katika maungo yake. Ibadallah, ni wangapi katika majumba yetu leo twasherehekea mabirthday kwa kuwaigiza makafiri? Wangapi? Wallahi la shangaza sana. Mwisho waje kuwaona watu kwenye maandamano juu ya mabaskili wamevaa chini vitu vinavyowabana mpaka aura yao yaonekana, eti waimba kuwa wataka kuinusuru Palestine. Mwanzo ungenusuru nafsi yako wewe kwa kutoaiga hao unaosema uko kinyume na wao. Ittaqullaha ayuha almuslimun, tusije tukaingia katika hii hadithi, hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuh, hata wakiingia katika tundu la burukenge na mwajua kuwa mtadhurika, wallahi mtaingia na kuwafuata. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja mfano mwingine wa ajabu, hatta law ata ahaduhum ummuhu, hata mmoja wao katika makafiri akimpanda mama yake mzazi aliyemzaa, kutakuwapo katika nyinyi atakayefanya hivyo. Kiasi hiki ibadallah, mpaka mtu kumkaribia mamake aliyemzaa. Naam, latattabi'unna sanana man kana qablakum. Na huu ni udhaifu mkubwa sana ibadallah. Tubadilikeni ikiwa kweli tunataka izza. Falillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin.